Hello people, huyu hapa ni Ken. Ken ndani ya KenTech Construction. Karibuni sana wale wote wageni na wale mnakuwa hapa, asanteni sana kwa support yenu ya kusubscribing, liking and share. Kwa kufanya hivyo mnanipea support. Na unaona tumefika mwaka mpya tukiwa pamoja na bado tunaendelea. Leo Ken nimefanya matembezi, nimepiga mbizi nikazama na niko tu bado maeneo ya Kakamega, na leo nataka tuongelee mambo yetu ya ujenzi. Januari imefika, sherehe imeisha, ni back to school na watu pia waendelee na mjengo wakuwe na maboma. Sasa leo nataka kuongelesha kuhusu semi permanent. Semi permanent house ni ndio the most affordable house ambapo iko na watu wengi. It's like our traditional houses zile zilitokana na zile za thatch zikakuja semi. Semi is a modern traditional house, na siku hizi tukijenga semi tunaifanya inakuwa ni modern semi, inakuwa ni yenyewe, ni pati likishaisha inakuwa ni kama permanent. Sasa hapa kuna nyumba ya semi, nataka leo tuipitie, tuione, tuichambue. Yule ambaye anataka semi, hiyo hii chance. Hii nyumba ni 3 bedroom, ni ya semi, inachukua mabati 65. So nataka niwatembeze muione, muweze kuona ikoje. Karibuni sana KenTech. So nyumba yenyewe hii hapa imeshakamilika. Framing. Framing ya nyumba ni kujenga, kuweka post, kuweka mbao na kuweka mabati. So ni 3 bedroom, haina veranda. Ukiingia kati unaingia uko direct into the sitting room ambapo ni spacious sitting room nzuri ya 16 by 16 ambapo inatosha vitu zako. Shida ni nyumba ya semi, kabla haijabomu ama kukandikwa ile kuwekwa matope, huwezi elewa inatoshana aje, lakini kwa wale mmeshazoea ndio hivi ilivyo. Msingi wa nyumba ya semi permanent huwa ni hizi post, to maana yake tunasisitiza zinachimbwa kwa urefu, kina kile kinapita mkono, kama ni futi 2.5 ama futi 2. Inawekwa, inaswagwa vizuri, inagongwa, inashika, ndio iweze kuhold huu ukuta, na wakati inawekwa matope inawekwa ikibalance ili isiweze kuinama. So hapa kuna corridor, hii huwa ni passage kwa plani za kawaida ambapo on the right ukiingia kuna master bedroom iko hapa na washroom yake, ile inaweza wekwa bafu, iwekwe pia choo, alafu mbele yake kuna master bedroom. Hii master bedroom ni ya 14 by 10 na kwa nyumba ya nyumbani mi naona iko sawa, sababu it can accommodate two beds na unaweza weka nguo zako kwa suitcase, uweke shoe rack, bado itakuwa iko sawa. Kirudi kwa hii corridor, kuna another room hii ambayo inaweza serve kama kitchen, modern kitchen ile itatumia gas ama store, sababu iko just karibu na sitting room. Nyuma yake kuna another bedroom ambapo itakuwa ya watoto, iko hapa nyuma, na pia nayo ni 10 by 14, bado ina fit vizuri. Kuna corridor katikati ile inatoa back door, alafu kuna another bedroom ni ya wageni ambapo iko direct opposite the rooms za wenye nyumba. Between them kuna a corridor. So hii ni nyumba ya semi permanent. Semi permanent ilikuwa inachukiwa kwa sababu ya ufundi. Hakuna kitu kibaya, kila kitu ikipata tu ufundi mzuri, utaalam, inakuwa ina uzuri wake. Hii semi ukiijenga vizuri, iwekwe matope, ikauke, iekewe waya, ile kukunet, fanyiwe ile booming. Booming ni kujaza ukuta na mchanga ile na iwe imepewa ratio mzuri. Hii semi permanent mimi nakupea guarantee ya 50 years. Semi permanent ina last kitu tu ile nyinyi clients msikuwe mnalia sana, ni mahali pa cement, sababu the ratio inatoa the outcome. Ukiweka kidogo pia itafanya kazi kwa muda kidogo. So ratio ya semi permanent ya booming iko tofauti na ya kujenga tu mortar ya kujenga matofali, sababu ile kama imekuproposed kwa mfuko wa simiti for mortar you put one portion of cement to four portions of sand, lakini kwa semi tunaweka one particle of cement kwa three particles of sand ili iwe strong Iweze kumudu. Ndio watu huwa wanachukia semi sababu huwa zinabambuka zikianguka, hiyo huwa haijawekewa waya. And if you can go an extra mile, utafute chain link. Chain link hii ya fencing tu, sababu iko na particles kubwa kubwa, unaiongeza hapo, alafu unaongeza kukunet. Ndugu yangu, wewe uko na permanent house. That's why tukifanya roofing tunaipea a roof exactly like that of a permanent house, na wall tunaipea urefu pia inatoshana hivyo. The reason hapa mbele inaonekana fupi ni ground. Kule nyuma imekuwa refu sana, lakini ground ilikuja mbele, sasa hapo ikawa inakaa fupi. Ndio maana tumechimba mbele itolewe ile udongo ya kuiboma hiyo nyumba, alafu ground irudi level na nyumba ikuwe smart. So whoever wants a semi permanent house, just contact me, mimi Ken. I'll give you the desired result. You can use either mabati, utumie hii normal, utumie corrugated, utumie box profile ama utumie hata versatile kama una uwezo. So okay, thanks all. Continue subscribing hapa kwa Ken, utapata mambo mengi mazuri mapya na ya ukweli. Yangu nayafanya mwenyewe na nayafanya na my team, tunaifanya tukiwa pamoja, nahakikisha kila kitu iko sambamba. Karibuni KenTech.